Kule Nairobi wanashirikiana na Mheshimiwa Rais na wabunge wengine. Huyu mbunge wenu anang'ang'ana sana, lakini sasa huyu mbunge wenu ako na shida moja, na leo mimi nataka kumshtaki hapa kwenu. Huyu mbunge wenu kule Nairobi anasumbua watu sana, yeye anasumbua rais sana, anatusumbua sana. Yeye barabara zote za Kakamega anataka zikuje hapa Likuyani. Huyu mbunge wenu stima yote ya Kakamega anataka ikuje hapa Likuyani. Huyu mbunge wenu pesa zote za soko anataka zikuje hapa Likuyani. Huyu mbunge wenu pesa yote ya maji anataka ikuje hapa Likuyani. Huyu mbunge wenu pesa yote ya empowerment anataka ikuje hapa Likuyani. Nyinyi ndio mnamtuma asumbue rais, asumbue naibu wa rais, atusumbue sisi? Hapana, mimi nataka arudi hapa nyumbani. Wacha arudi hapa nyumbani. Asirudi nyumbani, akae Nairobi, awaletee barabara, awaletee stima, alete maji, alete soko na alete pesa vile tumeleta siku ya leo. Kwa hivyo nyinyi ndio mnamtuma aendelee kutusumbua. Basi tuko na shida, tuko na shida, tuko na shida. Pigieni huyu mbunge wenu makofi. Kwa hivyo mmesema Mheshimiwa Mugabe ni two term. Tunapatia yeye two term. Aendelee kufanya kazi. Wangapi wananipatia two term ya Mheshimiwa Mugabe? Sasa kama mmesema Mugabe ni two term, sisi tutaendelea kushirikiana na yeye. Sisi tumekuja hapa kwa sababu tumeamua tukuja tushirikiane na akina mama, vijana na wazee katika kuharakisha ya kwamba welfare zao zimeimarika, zimepata pesa ili waweze kujidumu kimaisha. Kuna watu wengine wakisikia tumekuja hapa wanasikia vibaya. Kuna wakabila wengine wakiona tumetoa pesa wanasikia vibaya. Tunataka kuwaambia pesa hizi ni zetu na sisi tutasaidia wananchi wa Kenya mahali popote, tutaenda mahali popote ili tusaidie wananchi wa Kenya kwa sababu wao ni Wakenya na wanaofaa kusaidiwa. Huyu mkabila mlimsikia juzi akisema ya kwamba ati watu hawapasi kuenda shule fulani ambazo ziko mahali fulani. Tunataka kumwambia ya kwamba shule hizi zimejengwa na pesa za kitaifa ya Kenya. Ile ushuru wewe unatoa ndio zimejenga shule ambayo iko Mount Kenya. Ile ushuru imetoa ndio imejenga shule za hapa Western Kenya. Ushuru mmetoa zimejenga shule za Kisii na kwingine. So everybody has a right to attend to any school as long as you are a Kenyan. Siko Wakisii wanakuja hapa Western kusoma? Siko Wakamba wanakuja hapa Western kusoma? Si hiyo pesa ni pesa ya ushuru ya Kenya? Hizi shule, the schools like Mangu, Alliance and the rest have been built by the money that comes from the national government and the Christian fraternity. PAG zimejenga hizo kanisa, Catholic zimejenga hizo kanisa, SDA zimejenga hizo kanisa, AIC na PCEA zimejenga hizo kanisa. Hizo shule sio zake, shule ni za Wakenya na Wakenya wote wakubalishwe kusoma. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Yeye tunataka kumwambia sisi tumejipanga na ile kazi ambayo Mheshimiwa Rais alianzisha yote inaonekana. Kama ni mabarabara saa hii inaonekana, kweli si kweli? Kama ni walimu wameandika 100,000 inaonekana ama haionekani? Kama ni masoko amejenga inaonekana, affordable housing inaonekana. Kazi yote ambayo Mheshimiwa Rais amepanga yote inaonekana. Aturuhusu tufanye kazi, na sisi tunawahakikishia Mheshimiwa William Ruto akiwa kule juu, ile kazi anafanya ni kuhakikisha Wakenya wote wamepata usawa. Uchungu wao ni ile ya kwamba wanaona ya kwamba Mheshimiwa William Ruto amesema vile shule zinajengwa Central Province ndivyo shule itajengwa hapa. Vile barabara inajengwa Nairobi ndivyo barabara itajengwa hapa. Vile soko zinajengwa Nairobi ndivyo soko itajengwa hapa. Vile nyumba inajengwa Central Kenya ndivyo nyumba zitajengwa hapa mkoa wa Magharibi. Mwingine pia niliona akisema ati hataki nyumba zijengwe.
Hataki affordable housing. Si mnasikia huyu mtu kutoka hapa Trans Nzoia? Yeye alikuwa anasema ati anataka factory zijengwe. Juzi wakati tulikuwa tunaamsha factory ya sukari kule, yeye ndiye alikuwa anapinga. Saa hii factory ile ya sukari imeamuka, Wakenya wako huko wanafanya kazi. Yeye ndiye anapata mahindi nyingi, anakuza mahindi nyingi Trans Nzoia, lakini hata kuanzisha mahali ya kusiaga unga, atengeneze pakiti ya unga auzie Wakenya wengine, yeye hata hajafikiria kuanzisha, na anaambia watu wengine ati hataki affordable housing. Tunamwambia hii affordable housing imeanzishwa, imetengeneza kazi kwa watu wengi. Factory za simiti zinaendelea saa hizi, Wakenya wameandikwa huko. Factory ya steel ya chuma zimeongezwa, Wakenya wameandikwa huko. Hizo ni factory zinaendelea, Wakenya wameandikwa kama electrician na kazi zingine. Yeye aruhusu Wakenya wengine wafanye kazi, na tunaambia kila mtu njoo tufanye kazi pamoja, tushirikiane, tuweze kuimarisha Kenya yetu ili iweze kuenda mbele. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Kwa hivyo tusonge Kenya mbele. Rais William Ruto akuje hapa. Wangapi wanapenda Mheshimiwa William Samoei Ruto? Sasa hii kazi yote William Ruto amefanya, Waswahili wanasema yule ambaye anakufanyia mema unamrudishia na nini? Mtu akufanyia mema unamrudishia na nini? Si unamrudishia na mema? William Ruto mtamrudishia na mema. Hapo mbele 2027, mwaka unaokuja, mtamake sure mmempigia kura. Na muko kwa chama yangu ya UDA. Mnajua mimi ndio treasurer ya UDA. Na leo nimekuja na pesa ya UDA. Wangapi wanasema Mheshimiwa William Ruto na UDA, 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 UDA? Kwa hivyo huyu Mheshimiwa Mugabe aingie kwa chama ya UDA. Aingie kwa UDA. Nivalishe yeye yellow. Mimi nitakaa chini na yeye tushirikiane pamoja ili aingie kwa hii chama ya UDA. Sasa nimekuja na ujumbe. Nyinyi mnajua William Ruto? Mnajua William Ruto? Yeye ni nani? Yeye ndio Orezo, President wa Jamhuri ya Kenya. Mnataka kusikia ujumbe yake? Sawa, sema 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hiyo imetosha. Tuendelee. 10, 10,000, 11,000, 12,000, 13,000, 14,000. Hiyo iko sawa? Hapana. Mheshimiwa William Ruto, President of the Republic of Kenya, ametupatia shilingi milioni 2. William Ruto ni fire, si fire? William Ruto ni fire, si fire? William Ruto ni fire, si fire? William Ruto ni noma, si noma? William Ruto ni noma, si noma? Na mimi kama kijana yake ya mkono, kama treasurer wa chama, mbunge wa Kitutu Chache North, si mmesikia yake ni 2. Kwa hivyo inamaanisha ni 2 term. Na mimi kama treasurer pia mimi ni 2 term. Kwa hivyo mimi pia napeana 2 term yangu 200,000 Kenya shillings.
Watu ya hapa Sinoko, huyu anatosha ama hatoshi? Ni mungwana si mungwana? Ametoka Kisii kuja kusimama na nyinyi, amefanya vizuri mbaya? Nataka kusikia vikelekele mpaka kule nyuma ya hema. Hey, asante sana. Wacha hebu niwekee moyo kwa Kenya, niite Emmanuel Wangwe. Wapi nduru ya Emmanuel Wangwe? Nduru ya Emmanuel Wangwe? Wapi music? Oh, moyo kwa Kenya.